Hazitokuwa sahihi ibada zako ambazo zinaonekana kama ni ibada kama haujachanganya pamoja na ibada hizo uzuri wa tabia, uzuri wa maadili katika jamii. Unauza Kiislamu, unaoa Kiislamu, unafanya biashara Kiislamu, unazungumza na watu Kiislamu, unatakhallaq bi akhlaqillah. Namalizia kwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakaokuwa karibu nami zaidi, karibu na nani? Karibu na nani? Karibu na nani? Tena zaidi, aqrabukum minni, atakayekuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama ni wale ambao watakuwa nini? Ahasinukum akhlaqa, ni wale ambao watakaojipamba na tabia njema. Ndio maana akasema ad-dinu kulluhu khuluq, dini yote ni tabia. Faman nafasaka fil khuluqi fanafishu, atakayeshindana nawe katika maadili na tabia, shindana naye huyo. Waman nafasaka ala dunya farmiha fi raqabati au fi rasi au fihi, na atakayeshindana wewe na mambo ya dunia, basi mtupie dunia usoni au kichwani au shingoni. Sali sana, naam, sali sana, lakini pia usisahau kwamba baada ya kutoka hapa, kutoka msikitini, wewe ni mwenye ibada endelevu, ibada ya tabia njema, ibada ya muamala mwema, ibada ya kuishi vyema, ibada ya ulimi mzuri, ibada ya kutazama watu mitazamo ya kheri. Yote haya yatakukusanya wewe jumla jamala, kama ni Muislamu uliokamilika, kwa sababu umekusanya baada ya kuwa unafanya ibada ambazo zinajulikana kama ibada, ukazipamba hizo na nini na tabia ambazo ni njema, na wewe utakuwa umekwenda sambamba na Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.